Kumekuwa na changamoto hasa kwa wanafunzi wetu kwenye suala la kiwango cha mikopo inayotolewa kwa ajili ya ada ya masomo. Wako baadhi yao wanaopata asilimia ndogo ya mikopo upande wa ada na hivyo kupelekea kushindwa kuendelea na masomo kutokana na hali ngumu za maisha ya wazazi wao. Baadhi yao hulazimika kutoa sehemu ya fedha wanazokopeshwa kwa ajili ya chakula na malazi ili waweze kulipia kiasi cha ada kinachobakia. Hii inapelekea kuishi maisha magumu kwa kujibana na hivyo kupunguza ufanisi wao kitaaluma. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto hii izingatiwe ili azma njema ya serikali yetu sikivu ya kuwasomesha Watanzania wote iweze kuwasaidia wanafunzi hawa waweze kutimiza ndoto yao ya kupata elimu ya juu.
Kupitia maelezo ya mwenyekiti wa baraza la chuo, nimesikia kuhusu changamoto mbalimbali ikiwemo ile ya kiwango kidogo cha mikopo inayotolewa kwa ajili ya ada kwa baadhi ya wanafunzi au wanachuo. Napenda kuwafahamisha kwamba upangaji wa mikopo unategemea sana taarifa zinazotajwa na muombaji wa mkopo husika. Licha ya kuwa na makundi ya kipaumbele kama vile waombaji yatima, wenye ulemavu, wenye wazazi wenye ulemavu au wagonjwa muda mrefu, na waombaji wa mikopo wanapaswa kuwa makini wakati wa kujaza taarifa zao ili uamuzi sahihi uweze kufanywa. Lakini pia upo utaratibu wa rufaa ambao ni fursa kwa mwombaji mwenye changamoto aweze kuomba tena ili maombi yake yaweze kupitiwa upya. Katika hili nielekeze Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu iendelee kutoa elimu kwa umma ili waombaji wajue sifa za mwombaji na waweze kuzingatia swala la utoaji taarifa sahihi wakati wa mchakato wa kuomba mikopo hiyo. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuongeza fedha inayotengwa kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Kwa mwaka wa fedha 2023/24, serikali imeongeza fedha zilizotengwa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hadi kufikia shilingi bilioni 731 kutoka bilioni 654 za mwaka uliopita wa fedha. Fedha hizo zinatarajiwa kunufaisha wanafunzi takriban 220,376 wakiwemo 75,000 wa mwaka wa kwanza. Na katika hatua nyingine, serikali itahakikisha kuwa fungu linalotolewa katika bajeti kuu ya serikali kwa upande wa elimu linapatikana kwa wakati kulingana na mahitaji husika ili kuwezesha upatikanaji wa mikopo hiyo kwa wanafunzi wa elimu ya juu wenye sifa pamoja na fedha kwa ajili ya wahadhiri wanaojiendeleza kitaaluma.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.